Sisi tumekuja huku kufanya nini? And tulikuwa tunatakiwa kuja wangapi? Labda. And kwa nini umlete Ray na wakati unajua yani mimi nipo? Kwa hiyo yani you don't care about me, right?
Mbona uliniacha ukaenda kwa Amo nikakaa mwenyewe?
Yes bana, mambo yamezidi kuwa mengi sana. Sasa katika show ama reality show ya KAJALA pamoja na binti yake Paula, kuna vitu ambavyo vimeendelea kuwepo, na siku ya jana katika reality show yao bwana, kuna clip ambazo ziliweza kuruka wakati ambao KAJALA anamwambia mwanaye nani amekuja hapa. Inaonekana RAYVANNY kuna siku alienda sehemu ambapo KAJALA na mwanaye Paula waliweza kufanya vacation, kutembelea kidogo baadhi ya maeneo. Sasa alipofika huko RAYVANNY akaonekana yuko na Paula, and then mama yake akapewa taarifa, nafikiri na ndugu yake Paula, ndugu zao yani, akampa taarifa kwamba kuna mwanaume amefika. Sasa KAJALA akabidi amuulize mwanaye, Pau, huyo nani ambaye amefika hapa? Paula akamjibu mama yake, nani amefika? Akasema Paula, niko serious. Paula akamwambia, kwani humjui nani? Ingekuwa namjua ningekuuliza, si Ray. Ray? Ray yupi? Ah, Ray bwana. So Paula akamjibu mama kwamba Ray kwani humjui? Then Paula akamwambia, KAJALA akamwambia, yani unaendaje kuonana na mtu unaniacha mimi peke yangu? And then Paula naye akamjibu mama yake, wewe mbona uliniacha mimi peke yangu kaenda kwa Hamo? Umeelewa? Kwa nini yeye KAJALA aliamua kwenda kwa Hamo, alimwacha KAJALA, alimwacha Paula peke yake akiwa anajitegemea. So Paula akawa amejibu mapigo hao walipotoka vacation yeye na mama yake. Sasa wanasema mtoto huwa ana mambo mengi sana akifika katika umri fulani hivi wa puberty, bare nini, malezi, makuzi. So maybe hiko kitu kimemkuta Paula. So katika reality show yao hiyo bwana, Behind the Grammy, kuna vitu vingi sana ambavyo huvifahamu ama watu wengi hawavifahamu kuhusu hawa watu wawili wanavyoweza kuishi. Lakini pia kuna clip ambayo inamuonesha Paula akizungumza na Juma Lokole akiwa anamshtakia maisha ambayo hayapendi mama yake alikuwa akiishi yeye na HARMONIZE, na alimpa taarifa kwamba wanafunga ndoa, wanavishana pete amini engagement na HARMONIZE pamoja na KAJALA katika hoteli ya Serena hapa Dar es Salaam. Akawa anampa huo ubuyu jinsi gani ambavyo yeye havutiwi na hapendezwi na tabia ya mama yake, kitu ambacho anakifanya mama yake kuwa karibu na huyo msanii ambaye ni HARMONIZE. So all in all inaonekana KAJALA alikuwa na HARMONIZE, lakini binti yake Paula hakuvutiwa kabisa. Umeelewa eh? Hakuvutiwa kabisa na hiko kitu ambacho mama yake ameweza kukifanya. Sasa ikamlazimu bwana mtoto kukubali tu. So baada ya hawa watu wawili kuachana, Paula, amini KAJALA na HARMONIZE, so inawezekana sasa ndo kila kitu kinakaa sehemu yake, kwamba mtoto hakupendezwa na kile kitu ambacho mama yake alikuwa amekifanya, mama yake kutoka na msanii HARMONIZE. So hakupendezwa nacho kabisa hiko kitu. So inawezekana, na ndio maana hata mtoto pia alikuwa support sana. Lakini pia HARMONIZE alimfungulia duka bwana Paula, lile Paula Closet, kwa mujibu wa watu wa mitandao ya kijamii ya Instagram wakina DC Mwijaku, inasemekana kwamba HARMONIZE ndo alimfungulia lile duka Paula. Yeah, so inawezekana pia hata kama HARMONIZE hakupendwa sana na Paula, yani Paula hakumkubali HARMONIZE kama kwa baba yake wa kufikia. Lakini ndo hivyo sasa ilifikia hatua kwamba huyu huyu HARMONIZE ndo alimfungulia Paula duka bwana, by the way. So niambie chini kwenye comment hapo, wewe unawaza kitu gani? Na je, ungekuwa na binti design hii ya Paula, unafikiri ungezana naye binti yako? Ungekuwa mzazi ambaye ni very supportive kwa binti yako, kumwelewa na kuweza kuwa naye close, ama ungekuwa mama wa kibongo? By the way, anachokifanya KAJALA ni kitu kizuri sana, kumpa mtoto wake uhuru. Unajua bwana, mtoto anahitaji kuwa na uhuru. So mzazi inabidi umpe mtoto wako uhuru pia na ujaribu kumsimamia baadhi ya vitu. Ndio maana kila unapomwona Paula yuko, basi mama yake yuko behind, hata ruhusu mwanae mtu.